Tunaendelea na swali la Mheshimiwa Hasna Sudi Katunda Mwilima, mbunge wa Kigoma Kusini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 115 kwa niaba ya wananchi wangu wa jimbo la Kigoma Kusini lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hasna Sudi Katunda, mbunge wa Kigoma Kusini, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia programu ya maendeleo ya sekta ya maji ya awamu ya kwanza chini ya mpango wa vijiji 10 kwa kila halmashauri, miradi ya maji ya Rukoma na Kandaga ilitekelezwa katika halmashauri ya Kigoma na miradi ya maji katika vijiji vya Kalia, Ilagala, Uvinza na Nguruka ilitekelezwa na halmashauri ya wilaya ya Uvinza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli wakandarasi wa miradi hiyo walikuwa wamesimama kutokana na changamoto ya kifedha. Katika bajeti ya mwaka 2017-18 serikali ilitumia kiasi cha shilingi bilioni 1.01 katika halmashauri ya Uvinza kwa ajili ya kuendelea kukamilisha miradi ya maji ambayo haijakamilika ikiwemo miradi ya Kaiyala, Ilagala, Uvinza na Nguruka. Aidha, halmashauri ya Kigoma ilitumia jumla ya shilingi bilioni 581.2 kuendelea kukamilisha miradi ya maji vijijini ikiwemo Rukoma na Kandaga. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2018-19 serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 2.8 na shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya halmashauri za wilaya ya Uvinza na Kigoma mtawalia ili kuendelea na utekelezaji wa miradi ya maji. Aidha, halmashauri zote nchini zimeshauriwa kuwasilisha kwa wakati hati za madai ya wakandarasi wanaojenga miradi ili ziweze kulipwa mapema iwezekanavyo.
Mheshimiwa Hasna.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa na tatizo kubwa la wakandarasi hawa.
Mheshimiwa Kajoka.
Kwa mfano mradi wa Nguruka, Mheshimiwa Rais alifanya ziara mwaka jana mwezi wa 7 tarehe 23 akatoa tamko hadi Desemba mwaka jana mradi wa Nguruka huo umekamilika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pesa zinaletwa na serikali, wakandarasi hawa hawakamilishi miradi hii. Na mradi wa Nguruka wananchi wanaona sasa pesa zinaingia lakini hawapati maji. Mradi wa Uvinza pesa zinaletwa lakini wakandarasi hawakamilishi ili wananchi wapate maji. Mradi wa Kandaga, Mheshimiwa Waziri, wewe ni shahidi, tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka huu tulifanya ziara pale, ukampa mkandarasi wiki 2, lakini hadi leo hii hakuna maji yanayotoka pale. Swali langu la kwanza, je, serikali ina kauli gani kwa hawa wakandarasi ambao wanalipwa pesa lakini hawakamilishi miradi kwa wakati? Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu la pili, tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka huu Mheshimiwa Waziri Mkuu alifanya ziara kwenye kijiji cha Mwakizega na wananchi wakamlilia kwamba tunahitaji maji, na tamko tukaambiwa tuandae taarifa ya mradi wa maji ili tuweze kuwasilisha wizarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi tunavyoongea injinia wa maji halmashauri ya Uvinza yuko hapa Dodoma, ameisha wasilisha andiko hilo la mradi ambalo linagharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.9. Swali langu, je, ni lini sasa wizara itatuletea pesa ili tuanze kutekeleza huu mradi mpya wa Mwakizega?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya maswali hayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hasna kama ifuatavyo. La kwanza, je, kwa nini tuna serikali inachukua hatua gani kwa makandarasi ambao wanashindwa kukamilisha kazi kwa wakati? Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kuna taratibu mbalimbali zinachukua kama mkandarasi anashindwa kukamilisha kazi kwa wakati. Hatua ya kwanza, kama mkandarasi anachelewesha kazi, tunampiga fine kutokana na ucheleweshaji, na kila siku mkandarasi huyo analipa fine, inategemana na mradi wenyewe na kiasi cha gharama za mradi.
Hatua ya pili ambayo kama mkandarasi atashindwa kutekeleza kazi kwa wakati, tunaweza kumfutia usajili na mwisho wake hatoweza kufanya kazi yote ya ukandarasi kwenye sekta zote za ujenzi pamoja maji na sekta zote hapa nchini. Kwa vile tutawasimamia makandarasi wote, tuhakikishe kwamba wanafanya kazi kwa wakati na wanazimaliza kwa wakati ili Watanzania ambao wamesubiri maji kwa muda mrefu waweze kupata maji safi na salama kwa muda unaostahili. Suala lake la pili, Mheshimiwa mbunge amezungumzia kuhusu andiko. Andiko tumelipokea na kama kawaida andiko lote lazima lipitie mchakato mbalimbali. Mara litapokamilika tutaweza kutoa fedha ili mradi huo uweze kutekelezwa.
Mheshimiwa Mwakajoka, Mheshimiwa Kitandula.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, huko mradi ambao unataka kutekelezwa kwenye mji wa Tunduma, unataka kutekelezwa na SADC, na Mheshimiwa Waziri katika bunge lililopita alisema kwamba ameshampeleka consultant pale. Sasa wananchi wa Tunduma wanataka kujua mradi umefikia kiwango gani katika maandalizi ya utekelezaji mpaka sasa.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swala la Mheshimiwa mbunge wa Tunduma kama ifuatavyo. Kweli consultant ameenda kwa ajili ya mradi huo, lakini taratibu za utekelezaji zinakwenda hatua kwa hatua. Kwanza consultant anakwenda kufanya study, analeta hiyo study, tutaipitia, baadaye tutaanza mchakato. Kama pesa ipo, tutafuta mchakato wa kutafuta mkandarasi ili aweze kuweza kufanya kazi hiyo.